Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, na mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni mara ya kwanza pengine unaifuatilia Majanta Online TV, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment. Lakini pia heshima za dhati zisalie kwa chuo cha GITC kinachopatikana maeneo ya Makambako mjini pale mkabala kabisa na kituo cha polisi cha Makambako, moja kati ya chuo bora kilichosajiliwa na serikali, lakini pia ni moja kati ya chuo ambacho kinatoa kozi mbalimbali. Kwa hiyo kama unavyotazama pia kupitia picha hapo, unaweza ukachukua pia nambari za mkuu wa chuo na ukawasiliana naye moja kwa moja na kila kitu kikaenda sawa kabisa. Lakini pia wanakuunganisha na ajira pindi ambapo wewe unakuwa umehitimu masomo yako. Bana, kuna story kubwa sana ambayo inaendelea kama tunavyofahamu pia kuhusiana na bwana mdogo Chui anajiita hivyo, yani Rayvanny kuweza kutoka pale WCB na baadaye ikaonekana kwamba inabidi alipe faini ya shilingi milioni 800, milioni 800, lakini baadaye issue ikaonekana pia kuwa ngumu sana katika kumwachia kwenye zile social networks YouTube, lakini pia pamoja na platform nyingine ya mitandao ya kijamii. Sasa tunakumbuka Nandy alikuwa na tukio lake ambalo ni Nandy Festival ambalo alifanyia Songea mjini, na baadaye ni kama surprise hivyo, kwa sababu moja kati ya wasanii ambao walitajwa kuweza kutua pia katika lile Nandy Festival Rayvanny ya kuweza kuonekana, lakini usiku wa manane basi tukaweza kushuhudia tu ghafla Rayvanny akatokea kama surprise hivi, na yeye mwenyewe pia akafanya show na baadaye mwitikio ulikuwa mkubwa sana, lakini kumbe jamaa alionekana ameweza kuvunja masharti, kwa sababu moja kati ya masharti ambayo aliweza kuweka yeye na waajiri wake wa zamani WCB ni kwamba akihitaji kwenda kwenye show yoyote basi anatakiwa aweze kutoa taarifa, na hivyo mchakato mzima yeye kuweza kuondoka WCB na kuweza kuendeleza lebo yake Next Level, na hawakuweza kumalizana sana, kile ambacho kinaweza kutajwa hivyo. Sasa kutokana na kitendo kile cha Rayvanny kuweza kuibuka katika jukwaa la Nandy Festival na kuperform ni kosa kwa mujibu wa sheria ambazo waliweza kuwekeana kwenye mkataba wao pale WCB, na jamaa inaonekana kwa sasa hivi ameambiwa tena aweze kulipa faini shilingi milioni 50, milioni 50, na za chini chini inaonekana kwamba Rayvanny akajaribu kujitetea na baadaye akaenda hadi BASATA kwa ajili ya kuweza kujaribu kutazama hili limekaaje, lakini bado inaonekana mambo yamezidi kumwelemea Rayvanny kutokana na pia social networks zake bado WCB hawajaweza kuziachia. Kwa hiyo ni moja kati ya makosa mengine pia ambayo Rayvanny anayafanya na kuhakikisha analipa tena milioni 50 kutokana na mambo ambayo alikuwa ameweza kuyaweka. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi milioni 850 huenda ndo pesa taslimu ambayo anatakiwa Rayvanny aweze kuilipa, licha ya kwamba kuonekana ile pesa alikuwa amelipa, kwa sababu tunakumbuka pia mvutano kati ya Harmonize na WCB ulikuwa ni mkubwa sana mpaka hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuingilia kati na baadaye akaweza kuachiliwa Harmonize kwenye platform zake za mitandao ya kijamii. Sasa hiki kitu tunaona kinaenda pia kumtokea Rayvanny kutokana na vile ambavyo tunaona mchakato mzima unaendelea pia. Mimi nitakuwa nizidi kukuletea zile update zote ambazo zinaendelea kuhusiana na sakata nzima la Rayvanny na WCB. Bwana, ni Majanta Online TV kwa hisani kubwa kabisa ya chuo cha GITC, moja kati ya chuo bora kabisa kozi mbalimbali, waandishi wa habari na utangazaji, lakini pia masuala ya hoteli, nursery school teaching pamoja na kozi nyingine nyingi kama unavyoona pia kwenye picha hapo juu. Unaweza kuchukua nambari ya mkuu wa chuo na ukawasiliana naye moja kwa moja. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zote ambazo tunazi update kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.